Sikuwa najijua, like mi nilipewa tu story, but thanks so much kwa kijana mmoja ndo alinisaidia, cause the moment nilianguka aliniambia nilianza kuroll kwa barabara na the other side kulikuwanga na lori inakuja. So ilibidi amesimama ndo lori isimame akuja anichukue. Luckily alikuwa hadi na gari.
So ni mtu alikuona accident imefanyika, akapark gari yake akuja akuokoe.
Eh, alikuwa amesimama tu, alikuwa amesimama kando place, si mbali I think na place tulianguka. So wakati nilianguka akaona nikiroll, akakuja akasimama akanichukua.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? So watu wangu, niko hapa na Queen. Najua mnashangaa kwani nini ilifanyika, labda hajakuwa akipost. Watu wangu, ndo sababu nimemuita, kwa sababu nataka awaelezee nini ilikuwa imefanyika. Hii tutaweka wapi? Najua yeye ni content creator mwenzangu, so naweza muuliza nitaweka wapi. So watu wangu, kuna wale ambao mlikuwa mnanipigia mnaniuliza kama najua well-being yake mahali penye yuko. Kusema ukweli, it's around ni siku kadhaa zimepita by the way. Kama mnaangalia kwa channel ya HonestShow, the last time she posted, that was the last time she was ama the last time tulikuwa tumeongea na yeye, na aliniambia after tu ameshoot hiyo video, ama nimeongea sana watu wangu, but itabidi niongee kwa sababu yeye ni mgonjwa. Kwa ufupi yeye ni mgonjwa. So alisemaje? After amepost hiyo video, the following day alikuwa anaenda kutafuta udaku kama venye mimi huwa naenda, lakini mambo ikafanyika. Lakini kwa sababu yuko hapa, nitampa mwenyewe aongee. Queen, mambo vipi?
Niko poa, mi niko poa, maybe wewe uko aje?
Uko fine? Hata mimi niko fiti.
Aha.
Nimeona nikuite hapa kidogo.
Aha.
Fans wanaulizia ulienda wapi, wanataka kuona ukiwapatia content, lakini wewe ulipotea, uwapatie utamu.
Mhm. Hey, mimi niko na by the way nikiwahi potea lazima akuwe anajua mahali niko, so yeye ndo mnafaa kuwa mnampiga vita kubwa. Anafaa kuwa ana make sure anajua mahali niko, cause lazima ulikuwa na kahint kadogo mahali nilikuwa.
Yeah, nilikuwa na hint lakini sikuwa najua exactly nini imefanyika.
Aha.
Unajua huku unipigia simu. So I did not know. Now I want you to tell the fans why were you missing and now you are here. What should they expect?
Aha. Okay, wacha nianze story kutoka mwanzo. So guys, after ilikuwa I don't remember well ilikuwa mwisho lini wakati nilifanya hiyo video, but wakati nilikuwa nataka kufanya hiyo video nikirudi nyumbani ndo nilienda mahali nikachukua bike nikasema niende home. Najua like sisi nilikuwa nataka kwenda haraka home nifike juu niona nikichukua matatu ita take long, so niko na bike ni easier ndo nifike home haraka juu niko na shughuli zingine. So mi nikachukua bike vizuri nikaenda. Kuna mahali tulifika gari ndo siwezi sema mtu wa bike ndo alikuwanga na ati na makosa, but kuna gari ilikuwa imepita wrong side, so ilikuja iko imetugonga sisi, ilikuwanga accident.
Oh, so ni accident.
Sasa wakati nilianguka mi nilikuwa napewa story cause sikujijua
Like ulienda ile unconscious state.
Exactly. So sikuwa najijua, like mi nilipewa tu story, but thanks so much kwa kijana mmoja ndo alinisaidia, cause the moment nilianguka aliniambia nilianza kuroll kwa barabara na the other side kulikuwanga na lori inakuja, so ilibidi amesimama ndo lori isimame akuja anichukue. Luckily alikuwa hadi na gari.
So ni mtu alikuona accident imefanyika, akapark gari yake akuja akuokoe.
Eh, alikuwa amesimama tu, alikuwa amesimama kando place, si mbali I think na place tulianguka. So wakati nilianguka akaona nikiroll, akakuja akasimama akanichukua, akanikesha chini, akasikia aliniambia niliongea kitu but hakuelewa ni nini nilisema. Akakaa hapo chini. So simu yangu mahali ilikuwa kwa bag. Aliona bag hadi mahali ilikuwa, akaambia mtu mwingine make sure hiyo bag isichukuliwe na mtu. So ndo aende achukue gari mahali ilikuwa, ndo akuja niingishe kwa gari, alipata bag zishaenda na watu wengine washajaa hapo. Mtu mwenye tulikuwanga naye wa boda ni I think alikimbizwa wa kwanza juu alidungwa na chuma side ya nyuma. Wakampeleka hosi fulani, ni public hospital, sitaisema saa hii hapa.
Yeah.
Na mimi nikapelekwa hosi fulani ilikuwanga hapo, wakanifanya, yeye ndo alinipeleka by the way.
Ule mtu alikupata na gari, okay.
Mwenye alinisaidia yeye ndo alinipeleka. So unajua simu zilikuwa zishaenda, so ilikuwa ibidi hadi angoje saa zile nitajisikia ndo nimpe details za mtu mwenye anaweza pigiwa Akuje.
Mtu mwenye unaweza contact. Okay.
So nilikaa hadi saa 8 ya usiku ndo nilijisikia. Ndo sasa aliweza kupigia mtu wa familia. Wakakuja, nikafanyiwa scanning, wakapata sina internal bleeding, but sasa nilikuwa nimegwaruzwa huku uso. Niko na hizi dent kwa mikono, nimeshonwa kwa magoti.
So mguu yako saizi imeshona. Tunaona hapa imefura kushinda ile ingine.
Iko na bandage ndani.
Okay.
Sasa walinifanyia dressing kila kitu na wakanifunga na wakani release tu hiyo siku, juu si ati nilikuwanga na internal bleeding ati ningekaa hapo wanieke sana, nikaenda nyumbani.
Okay.
So ikabidi sasa siwezi kuja ni shoot na hizo vitu na nimeumia obvious. Nikasema kwanza nijipe grace, nikae home.
At least ukuwe sawa. Unajua huwezi kuja kupatia watu venye mambo ina flow without knowing wewe mwenyewe afya yako. So saizi juu naona, unajua nimekutana na wewe kwa sababu nimeona tumekutana mahali njiani unaenda shoot, eh?
Exactly.
So unaenda shoot sahi. Ni vile uko na nguvu ama una feel tu unataka ku shoot? Like saizi una feel uko sawa? That is the question.
Saizi niko sawa. Kitu yenye imebakia sana sana, kitu inanisumbua ni mguu.
Okay.
Mguu ndo like the biggest part, cause hizi zingine like mkiziangalia zishakauka, ni kama tu kugwaruzwa, so ishakauka ikatoka ngozi, sa ni ku reform ngozi yangu imebakia. So kitu inanisumbua ni hapa kwa mguu na wound ingine iko hapa. So hizo pekee, like hizo ndo zinanisumbua, lakini si ati zinanisumbua ile siwezi weza, siwezi fanya anything.
Huwezi fanya. Unajua Okay. So you
Alafu najua nilikuwa nishaanzisha story ya mtu, kuna mtu nilikuwa nasaidia.
Yeah, juu hata nilikuwa nashindwa.
Unajua
Ungeniambia nikusaidie kufanyia huyo mtu. Ama uniamini, wewe ninaweza kufanyia kazi.
si hiyo time ndo nilienda nikapoteza simu, sasa hakuna venye ningeku reach out.
Okay.
Na sikuwa na hiyo namba yako offhead. So na ujue hao watu wakikuja wanakujanga wakitoka majuu wanakujanga maybe holiday. Sasa niko na maybe ataenda atarudi kama sijaweza kumsaidia. Na juu saizi naweza walk, naweza simama for some few minutes, nitaweza niende nimsaidie.
Nataka hiyo kitu. Nataka hiyo ice. Watu wangu mimi nakulanga ice.
Nitaweza.
Unajua jua ni kali, nimeona mtu wa ice anapita naona nataka.
So nikaona ni vizuri niende nimsaidie.
Okay.
Yop.
So ni vizuri na wewe huoni kama labda unaweza kuwa unahatarisha afya yako wewe mwenyewe kama mtu, ama una feel uko sawa saizi you can do it, so hakuna shida?
Mi saizi najifeel niko sawa. Like naweza simama, kama naweza simama for more than 20 minutes ama 30 minutes, mi najifeel niko tu sawa.
Okay. Ni tengeneza hiyo. Okay.
Mi najifeel tu niko tu sawa. 'Cause hakuna place ingine inaniuma.
Tengeneza ile kubwa. Si, yeah. Sawa sawa.
'Cause siwezi sema niko na ile uchungu ya inaweza nikataza nifanye vitu zangu.
So you can still go on and do your daily activities.
Exactly.
So from here plan ni gani? Uende usaidie yule jamaa namna hii namna hii.
Lazima nimsaidie haraka iwezekanavyo juu sasa 'cause ako na shughuli pia yeye. Though
Na you think bado utampata ama uoni kama labda anaweza kuwa aliachana nayo akaenda akajipa shughuli zingine?
kwanza sijui kama juu nilikuwa nimempigia simu.
Okay.
Juu nilikuwa nataka tuende tupatane na yeye kwanza tuongee, juu kuna mtu wa familia, like kuna mtu tu mgeni alikuwa anaingia wenye wanajuana na huyo kijana.
Oh.
So na huyo ni mama anakaa akini insist anataka tupatane na wao, so lazima
At least usikie uone wanasema nini.
nisikie venye na anataka tu justice. Na najua tu walikuja kwangu na wanasema ina lazima ikuwe on camera. Siwezi ifanya off camera.
Oh. Okay. Ah, hiyo ni poa, mimi nashukuru. Watu wangu, mimi nimeona mtu wa ice akipita nikaamua niitishe. Director wangu unaweza kuwekea, unakulanga ice? Yeye huwa hakuli ice.
Siwezi kula tu saizi.
Oh, hawezi kula ice. Unaweza pia director wangu pia moja kama anakula. Watu wangu niko na madirectors watatu. So peana hapo nyuma. Ni baridi watu wangu. Wa? So na yule mtu mwenye uliumia naye pamoja, saizi anaendeleaje?
Anaendelea fiti, kitu ilikosekana ni bike, hadi saizi haijaipatikana.
So bike ilipotea kwa accident. Watu wangu naibia mtu mwenye ameumia pia.
Waliiba kila kitu, pia simu.
Director wangu naona hii maneno eti mtu anaibiwa na ameumia.
Waliiba kila kitu. Walituambia iko Buruburu police station, tukiendanga huko tukatafuta, hakukua. Hakuna bike.
Nani? Alafu ulizia kama kuna mwenye anataka pia hapo nyuma uwape. Unakula?
Ice cream mama?
Kwani kuna nini na nini hapa ndani?
Kuna ice cream na kuna frozen na kuna ice pop.
Hizo ndio nini sasa?
Ice cream ni unakula.
Aha.
Frozen ni kama hii. Ice ni kama hii.
Ai.
Ice ni hiyo. Ice pop ni hii.
Oh, hii ice pop kuna flavor gani na gani?
Kuna hii lemon, kuna ukwaju. Na kuna ukwaju pia. Zinabaki hizo tatu na hizo frozen.
Gani ndio tamu?
Ukwaju ni tamu sana na hiyo lemon.
Ukwaju. Ukwaju ni nini sasa kwa kizungu?
Ukwaju ni ile ukwaju wa Mombasa. Okay, kwa kizungu sijui venye inaitwa.
Oh, kama nioni sawa.
Ni ukwaju.
Ukulanga ukwaju?
Anike kando.
Aweke kando. Ah, sasa mimi watu wangu mimi mtanihurumia tu. Kwani hizi peke yake?
Haziko.
Oh, sasa hizi unipe. Jana tu venye ziko hivyo.
Sawa.
Sasa sijui nitashika aje.
Acha nikuwekee kwa pepo.
Weka mahali unipe, alafu uulizie wanataka gani wape. Ehe, tulikuwa tunaendelea. Watu wangu sasa nimemsahau. Unajua nikianguka hapa sasa hii njaa hawezi nibeba, yeye mwenyewe ni mgonjwa.
Nakupatia moja extra.
Ah. Ah, na hujapatia huo.
Nimempea gani? Ice cream.
Watu wangu nani anataka hii? Ngoja kae kwanza hapa. Aha.
Yo.
So bike yake wewe ulipoteza simu na ukapoteza nini?
Ni vitu mingi zilipotea kwa hiyo bag juu zilikuwa hadi na kuna documents tu zangu zilikuwa huko ndani.
So saizi hauna ID. Juu niko sure ID pia ilienda. Unajua nyinyi mademu mnaekanga ID kwa bag, mtu anaekanga ID kwa mfuko.
Eh, pesa hii sina ID. Sasa hiyo siku tu ilikuwa kwa bag.
Okay. Pole. Huyo mtu saizi amerecover pia yeye.
Sasa bado cause najua ako na internal eh,
So ako OC. Na wewe umesema mlienda police station, ulienda ukiwa mgonjwa?
ni brother yangu alikuwa anashughulikia cause alikuwa nadhani mwenye alichukua bag alichukua pamoja na
Watu wangu kidogo. Watu wangu. Pole nimekatiza. Ule director wangu anasema ampewa ice kidogo. Anataka kupewa mbili double. Ah! Hebu sura nipee ingine.
Eh?
Ndio ingine moja.
Sawa.
Aha.
juu walikuwa nadhani watapata hadi maybe mwenye alichukua bike alichukua pamoja na hiyo bag. Juu tulikuwa tunasema hadi simu ikikosekana at least nipate ID. Wakasema tuende tuangalie Buruburu. Ndo aliendanga akaangalia akapata hakuna.
Wa. Eh, tuna record bana. Eh, wapatie ice.
So hakuna kitu ilipatikana. Yeah.
Na yule mtu mwenye alikusaidia kupeleka hospitali anakuwa anafuatilia kujua unaendeleaje?
Eh, yeye hunipigia.
Yeah, anatoka wapi? Ni mahali penye kwenye anatoka na kwenye hospitali kupeleka na mahali yeye anatoka ni karibu.
Sawa. Acha.
Ah ah.
Mimi naweza mpata nikitaka kumpata.
Ukiweza taka mimi naweza kupea namba yake.
Sawa.
Unaweza taka anipee kidogo hata yeye aliona nini. Unajua vitu zingine ni vizuri kufuatilia. Ni sawa, but all in all at least tumepatana.
Umesema nikutengenezee ingine?
All in all uzuri tumepatana na mimi nakwambia tu pole kwenye nitaweza tukushikilia mkono na niambie fans wangu wasikusahau. Wewe ni mtu wao. So watu wangu, wewe ni mtu wenu, mshike mkono. Hata ukimbaia dawa ya 50 bob, mimi nitambaia sawa, na wewe unambaia nini? Pia wewe muangalie kidogo, si ndio? Msaidie pia sababu hey, na record hiyo itanipea copyright. Sawa, wapatie, chukua hii kwa maneno sasa. So watu wangu, hii ni ya pili. Nikimaliza kama bado hapa nachukua ya tatu. Sasa nilikuwa nasema nini? Unajua nimeongea nikasahau. Nimekumbuka ice nikasahau. Nilikuwa nasema nini?
Ulikuwa unasema?
Kumbe tu watu wawili wenye vichwa haifanyi hapo.
Hey guys, niko na mambo mingi iko like the moment tu ukiona tu nimenyamaza hivi, mambo mingi naingia tu hivi kwa akili yangu hivi.
Sasa so mimi kitu nitasema ni mambo itakuwa tu fine. Kila kitu happen for a reason, na juu umerudi kazi, wewe piga kazi. Piga kazi.
Yeah.
Ukiona unahitaji nikusaidie mahali unaniambia tu. So hiyo inamaanisha siku yenye unakutana na watu wao kuendeleza kesi unaniambia.
Sawa.
Ndio kama utahitaji nikuokolee, naweza kuokolea. Mafans, si mimi nitawaomba mumuokolee pia nyinyi, mimi nitamuokolea. Pia nyinyi mumuokolee. Nawapenda sana. This is HK. Wacha nini nifuatilie mtu wangu. Hata mimi kuna kesi yangu nafuatilia ya Lorenzo. Watu wangu nimeenda kwa Lorenzo.
Oh, nilikuwa nimeona.
Sai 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 naenda kwa Lorenzo. Nani mtafute? Aniambia amepanga nini. So, si ni sawa?
Ni sawa basi.
Anything you want to tell the fans maybe? Ni muda mrefu hujakuwa na wao.
Mimi wasidhani like ati nilikuwa nakataa kupost juu. Wasidhani nakataa kupost ni juu like singeweza, singe manage hadi kutembea ilikuwa shida. Pia sasa hizi na struggle kutembea, but sasa itabidi tu juu sasa
So na ni kazi.
ni kazi na siwezi shinda kwa nyumba.
Sawa sawa.
Okay.
Mimi thank you for your time. Mimi nabeba, oh, ulisema moja ni yako hapa. Sasa itabidi kila mtu abebe yake. Mimi hizi naenda kuzikula mbele mbele. Watu wangu ilikuwa hii. Ah, hizi ni zangu hizi.
Thank you so much.
It's okay. So watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share, alafu muende kwa Honest Show saa hii. Ameenda kutafuta mtu wake aendelee kumpasikia walikuwa wamefika wapi. So ukiona amepost, muwatch, kumsupport, na that's the biggest support by them naweza mpatia kwa kuwatch tu video zake na kulike, kushare, kumpatia thoughts. Na si lazima upigie mtu simu mwambie nakupatia 1M. Unapigia tu mtu simu mpatie tu advice, umwambie anaweza fanya nini, unamshauri aje. Nafikiri mtu akiwa kwa state kama hii yake anataka tu mtu anaweza muongelesha. So nyinyi kama fans naomba mumpigie simu nyingi, mumwambie tu pole, karibu, mpatie motivation. Kwa sababu mimi na feel alikuwa anataka kuacha hii maneno. Lakini niliongea naye nikamwambia bana, kuja tuongee. Najua from here ataenda apige kazi na kila kitu tuta move from there. So nawapenda sana. This is HK. Hizi lazima nizikule. Sawa, karibu nikuachie mic yangu. Hey. Sawa, tupatane next time. Thank you for your time.
Okay, thank you so much. Thank you.
Sawa, wewe utakuwa sawa.
Ni sawa.
Nitakununulia dawa ya leo, kesho fans utakubuyia.
Ni sawa, asante.
Haya.
Haya.
Sawa. So watu wangu nawapenda sana. Kama unataka ice ni DM. By the way, kwa wewe niona mahali, niitishe tu ice. Nitakubuyia. So sikuangi mbaya. Nawapenda sana watu wangu.